Me, Dad. Protect me, Daddy. Oh. You bless me, you bless me every day, my Father. Nikitafakari mapenzi yako kwangu, sijawahi yapata kwa mtu yeyote tofauti nawe Daddy. Oh. Ulinipenda kabla misingi ya dunia, tangu tumboni mwa mama ulinijua na kunitambua. Mengi umeniepusha nayo, magumu tena mazito mno, walotangaza kufeli kwangu umefanya mapinduzi kwao. Wewe ndiwe Jehova, Jehova, Jehova. I need you in my life, Jesus. I love you, love you so much. E bwana, mimi naitwa Febi OG, naitwa Febi Clementine OG. Ya, mimi ni mwimbaji wa gospel na wakaribisheni nyote kwenye Sadi TV, mzidi kufuatilia Sadi TV online. Subscribe, like, comment, dondosha comment pale chini kama unakubali kazi ya Sadi TV. Pamoja sana.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Yo, mambo vipi mwanafamilia wa Sadi TV, natumai uko poa, uko fresh pia umepoa kwenye screen yako unatazama ni kitu gani ambacho kinaendelea. Bwana, kinachoendelea ni hichi hapa ambacho utakwenda kukifahamu hivi punde ama vipi? Kama unavyotazama kwenye kamera zetu bwana, unamuona bimdada fulani hivi atakwenda kujitambulisha kwa majina yake, ila tu nikujuze tu kazi ambazo anazifanya bwana. Bimdada huyu hapa ni mwimbaji mkubwa sana sena mfano, ambaye pia amekuwa akifanya nyimbo zake za kitofauti tofauti ili kuweza kuwashangaza watu kwa namna ambavyo amekuwa akifanya kazi zake ama vipi? Ila kwa dakika zote utakuwa pamoja nami Chocho Brown, behind the camera bwana yupo Director M, ili kuweza kufahamu bwana ni kitu gani ambacho bimdada atakwenda kutuambia ili uweze kumfahamu kiundani kwamba bimdada anaitwa nani, anaishi wapi, pia anafanya kazi gani. Atakwenda kutuelezea yeye kama yeye, kwa sababu nikizungumza mimi utasema kwamba bah, Chocho unasema sana ama vipi? Ila sitaki kupoteza muda, tukae sawa, watu wanaojitafuta ndo kama hawa au vipi bwana? Kukaa kwa kutulia, tuendelee. Vipi hali dada?
Safi.
Mzima?
Ndiyo.
Katabasamu kwa mbali, kuna kitu kimekufurahisha
Hamna vibe tu ya leo.
kweli eh?
Ndiyo.
Sawa bwana, labda anayekutazama muda wako kupitia Sadi TV bwana angehitaji kukufahamu kuwa unaitwa nani, unaishi wapi, pia unafanya kazi gani?
Naitwa Feza Clementine, ndio jina ambalo nilipewa na wazazi wangu. Yeah. Ila jina langu maarufu naitwa Febi OG na YouTube pia naitwa Febi Clementine OG.
Febi Clement OG.
Ndio.
Bwana, unaishi wapi?
Napatikana Nyarugusu Camp, zone ya 5, A ya 3.
Ya tatu.
Ndio.
Sawa bwana, Febi OG bwana anafanya kazi gani?
Mimi ni mwimbaji gospel singers.
Gospel singer.
Ndio.
Sasa bwana, unaweza ukatufahamisha kuwa safari yako ya uimbaji ilianzaje, ipoje na itakuwaje? Mwanzoni kabisa tulivyoanza bwana mpaka tunamfahamu Febi OG bwana, ilikuwaje na mpaka sasa ipoje?
Febi OG alikuwa ni mtu wa kawaida na ni mtu wa kawaida na ni mtu simple. Ya, na safari yangu ilianzia kanisani tu. Ya.
Ndio ulipoanzia kuimba?
Ndio, ndo nilianzia kuimba kwaya. Kidogo kidogo tu nikapanda hadi kwenye makundi hadi sasa mimi ni mwimbaji binafsi.
Mwimbaji binafsi, sawa. Unaweza kutufahamisha kuwa ilikuwa ni vigumu kiasi gani au ilikuwa ni rahisi kiasi gani kwa wewe kuanza kuimba wewe binafsi kutoka kwenye makundi?
Kuna ugumu wake lakini pia ni rahisi. Unajua kitu ukiplan kwamba utaweza, utaweza na ni rahisi. Lakini ugumu haukosagi na changamoto hazikosagi. Na zipo, sio kwamba zilikuwa zipo. Yeah.
Sasa wewe ulikuwa mwanzoni kabisa ulianza kuimba kwaya kwenye kanisa gani na kwaya gani ilikuwa inaitwa?
Mimi nilianza imba kwenye kanisa la Gareganze, kwaya ambayo inaitwa Gospel Choir tu. Ndiyo.
Sasa baada ya kutoka kwenye gospel na hiyo kwaya bwana, ukaanza kuimba kwenye kundi. Ilikuwa ni kundi gani?
Nilianza kuimba kwenye kundi la Asaf Gospel Band.
Asaf.
Ndiyo.
Sasa katika kazi ambazo pia ulihusika kuzifanya kule Asaf, unaweza kutuonyesha kidogo watu tukasema kwamba bwana, kumbe Febi OG bwana alikuwa na maajabu yake kwenye tasnia nzima ya uimbaji.
Ina maana niimbe kidogo?
Uimbe kidogo kwa vile ulivyoimba kipindi kile upo kwenye makundi, afu pia utakwenda kutuonyesha kwa hichi unachokifanya ukiwa wewe binafsi. Tengeneza sauti, Febi OG atataka tuone kwamba Febi anatuia vipi hiyo issue.
Ndio, kuna nyimbo tuliimba kule albamu kama ya nyimbo 10, ila naweza kuimba tu kidogo wimbo mmoja. Kuwa makini ili makubaliano yenu yasilete shida mbele. Lazima usimame imara kwa maamuzi yako ili usiumbeyumbe baadaye. Kumbuka neno linasema ndio yenu na iwe ndio, hapana yenu na iwe hapana, itakusaidia.
Febi OG bwana kwenye usawa wake ni kazi ambayo ameifanya akiwa huko kwenye makundi kundi yale ya kuimba. Pia baada ya kutoka kule amekuwa ni mwimbaji binafsi. Bwana Febi bwana, inabidi utuambie kitu ambacho kipo chini ya carpet ambacho hatujakifahamu. Ilikuwa kuwaje au ni kitu gani ambacho kiliweza kupitika pale kutoka mpaka inafikia hatua unatoka kwenye makundi au lile kundi ambalo ulikuwa unaimbia na kuwa mwimbaji binafsi?
Sio kwamba nilitoka kwenye lile kundi na kuwa mwimbaji binafsi, ila hilo ndo kundi la kwanza mi kuanza kuimba kwenye makundi. Yeah. Nilivyotoka huko nikaenda kwenye kundi fulani ambalo linaitwa Gladness of Gospel Music. Hiyo Gladness kukatokea changamoto kidogo, nikawa kwenye Happy Gospel Music ambayo ndo nipo hadi sasa.
Ina maana safari yako ilikuwa ni kubwa sana.
Yaani ndefu, ndio maana nimekwambia changamoto zipo za kutosha.
Kuna namna labda ulikuwa ukiwa kwenye kundi fulani wanakuhitaji kundi lingine,
Ndio, na hiyo ndo ilipelekea mimi kutoka kwenye Gladness kwenda kwenye Happy Gospel.
ilikuwa kuwaje? Pende kufahamu hapo.
Unajua mambo mengine ni ya kibinafsi, sio ya kuweka public sana, lakini kuna tatizo la kiufundi lililosababisha nikatoka kule nikaja huku.
Sawa bwana. Labda bwana Febi OG ni mtu wa namna gani?
Mimi ni mtu simple, mcheshi, siwezi kujitapa ila hata shabiki zangu wananijua. Ya, ila mi ni mcheshi wa kila mtu, ila mi sio rafiki wa kila mtu.
Ipoje hiyo? Kivipi?
Ina maana nacheka na kila mtu, yani kila mtu kwangu ni kama rafiki, yani kila mtu, lakini mi sio rafiki wa kila mtu. Nafikiri hiyo sentence inaeleweka.
Wa binadamu wapendwa na watu wote.
Ndio.
Sawa, hiyo inaweza ikawa inaeleweka bwana. Labda bwana Febi kama Febi, ni utani gani ambao mtu akikuletea hatukai sawa?
Utani. Hapo sijakupata vizuri.
Kwamba nikileta utani wa design hii Febi hatuwezi kuelewana na hatuwezi kukaa pamoja.
Yaani mfano mtu akija na utani wa kwamba nataka uache kuimba bwana sijui nini, yani hiyo naona ni changamoto, maana mimi sijui kama naweza.
Hamwezi kukaa sawa.
Sijui kama naweza.
Sawa. Ni kitu gani ambacho huwa kinamsukuma Febi kama Febi ili aendelee kuwa mwimbaji na asimame kuwa mwimbaji?
Ya, kitu kikubwa mimi ni mwimbaji kama nilivyosema wa gospel, wa nyimbo za injili. Ina maana hadi niendelee na safari yangu ya kuimba, kuna mambo yananitokea, kuna mambo yalinitokea, kuna mambo yanazidi kutokea. Kwa hiyo nikaona ni bora tu kumtumikia Mungu tu.
Kweli.
Ndiyo.
Sasa hivi ni changamoto ipi kubwa ambayo umewahi kuipitia mpaka inafikia hatua Febi kama Febi unasema kwamba acha nimtumikie Mungu tu, endelee kukaa hapa hapa?
Changamoto tu za kibinafsi, ina maana mtu akifuatilia ule wimbo wangu wa kwanza ambao nimetoa siku hizi, yaani ukiufuatilia mwanzo mwisho utaelewa kidogo, kwa sababu pale niliimba ni story yangu. Ina maana nilienda studio nikiwa kwenye matatizo, kwenye changamoto, yaani niliandika ule wimbo na hisia kali za yale ambayo nayapitia.
Wimbo unaitwaje?
Ninakuomba.
Ninakuomba.
Ndiyo.
Sawa, ni kitu gani ambacho pia kilikushawishi wewe kuweza kuimba wimbo ambao unahusu maisha yako au lifestyle yako, jinsi ulivyopitia, namna gani, vipi unavyoishi? Ni kitu gani ambacho kilikushawishi wewe kuweza kuimba wimbo aina hiyo?
Ni kwa sababu Mungu kwanza amenipa kipaji, kwa hii kidogo nashukuru, na kwa yale ambayo anaendelea kunitendea, yani najikuta kile kipaji changu kinatakiwa kifanye kazi ya kumsifu Mungu kwa yale ambayo ananitendea.
Kweli.
Ndiyo.
Sasa bwana Febi, ni waimbaji wa aina gani ambao unatamani sana kufanya nao kazi?
Waimbaji tu wazuri wenye kujikubali, wenye viwango vya juu yangu, hata chini yangu pia naweza kufanya.
Anayehitaji kufanya kazi na Febi inabidi azingatie vitu gani vitatu? Cha kwanza tuanze nacho. Kwamba mimi najiandaa sasa hapa kufanya kazi na Febi, inabidi niandae kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani.
Kitu cha kwanza Hapo kwenye kuandaa siwezi kuzungumzia sana, ila kitu ambacho anatakiwa kuzingatia, anatakiwa awe ameokoka na hofu ya Mungu ndani yake. Ehe.
Kitu kimoja kikubwa hicho.
Hicho ndo kikubwa zaidi, mengine tutazidishiwa huko mbele ya safari.
Safi sana. Kama uliweza kuzungumza bwana, katika uimbaji wako umekuwa na milima na mabonde, changamoto nyingi umekuwa ukizipitia, si ndio?
Ndio.
Mpaka sasa hivi kuna ile nafuu au bado changamoto bado unaendelea kuzipitia?
Unajua changamoto zinaishaga mtu akikata pumzi, yani ukisha kupumua. Kwa sasa siwezi kusema ni unafuu au sijui nini, ila nashukuru kwa sababu bado mimi ni mzima, bado nina nguvu ya kufanya hii kazi. Basi tu.
Sasa katika wimbo wako umesema unaitwaje huu ambao umeutoa siku hizi?
Ninakuomba.
Ninakuomba. Bwana, tunahitaji utudhihirishie kabisa waziwazi ili mtazamaji anakutazama kupitia Sadi TV kwa wakati huu aseme kuwa bwana Febi OG kahusika kwenye huo wimbo bwana, huo wimbo nakuomba, tunakuomba. Inabidi utudondoshee verse kidogo, mimi moyo ufurahi. Utukumbushe kidogo.
Mimi nitaimba tu verse ya kwanza. Yeah. Nilikotoka ni mbali, kamwe siwezi kurudi huko. Pia hata niendako, naona giza, Baba nipe mwanga kidogo. Nipite njia gani iliyo sahihi mbele yako? Napitia mishida babao, misukosuko, yani mambo kibao. Katika safari yangu Baba, nishike mkono mimi ninakuomba dadio. Utungu na mateso vinanilemea, utungu nayo mateso vinanilemea. Niende wapi mimi naja? Basi.
Aise. Kwamba bwana alivyokuwa anaimba Febi OG bwana, mimi nilipatwa na hisia fulani kama jinsi alivyoweza kuzungumza kwamba wimbo alikaa chini kwa hisia kubwa sana, kadondosha goma hilo hapo, linakuwa aina fulani vya banga ambao ukiwepo unalisikia ni kama linahusu maisha ya watu wengi. Hata mimi pia pengine nipo kama maisha yake. Pengine life story bwana zinaendana. Febi, kama jinsi ulivyoweza kuzungumza kuwa bwana, sitaki kuwa kama zamani kule nilipotoka. Febi zamani mwanzoni kabisa alikuwa ni mtu wa namna gani?
Alikuwa ni mtu simple, afu alikuwa ni mtu muoga sana, mtu ambaye ametetereka kiimani, mtu ambaye alikuwa ni rahisi sana kukata tamaa.
Ndio alivyokuwa hivyo.
Ndio.
Lakini kwa sasa hivi
Kwa sasa hivi ni mtu ambaye yuko imara, yani ni mtu ambaye anajiamini, anajikubali. Yeah.
siri ni nini ambacho kinamfanya Febi bwana kaingangari? Ina maana hata ukimsukuma ili kumpoteza ni kwamba bado hutoweza.
Ni kwa sababu kuumizwa moyo ni kawaida, nimeshazoea. Maumivu yake yani kwangu imekuwa kawaida kabisa. Ila pia naweza kusema Mungu amenipa ujasiri fulani ambao sio wa kawaida.
Umependelewa.
Ndio, inawezekana.
Asante sana Febi OG bwana, kwa namna pia ambayo umekuwa ukifanya kazi zako za uimbaji. Nafikiri kuna namna pia watu wamekuwa wakitoa comment mbalimbali kuhusu kazi ambayo umekuwa ukifanya. Ni comment ipi ambayo ulivyoisikia ilikuumiza?
Comment zote ni nzuri na anaye comment kuna namna labda nataka nibadilike. Ya, kuna comment fulani ilidondoshwa kwenye huu wimbo hivi, bado una siku kama 4 hivi. Kuna mtu alidondosha comment kwamba ungetoa hiyo OG kwenye jina lako ningekukubali.
Kwa hiyo OG inakuwa kama inakushushia, inakupunguzia utamu fulani.
Yaani watu wengi wanafikiri wakisikia Febi OG wanasema watu wa dunia ndo wamezoea hiyo OG, yani ukisikia public boy OG, sijui nini playboy OG, yani lakini sijui kama nilimjibu vibaya au nilimjibu vizuri. Nilimjibu kwamba watu wanachukuliaga OG vibaya. Unaona mtu akisema OG ina maana ni kitu OG, kitu original, kitu halisi, yani Chenye uhalisia wake wa kwanza.
Halisi kabisa.
Sasa kwa nini mnachukulia tu watu wa dunia ndo wawe maoji? Kwa nini kwa Mungu hakuwezi kukatoka oji? Mi ni Febi.
Lakini labda hapo hiyo OG ulikuwa unamaanisha nini na kwa nini ulimaanisha hivyo unavyomaanisha wewe?
Nilimaanisha kwamba mimi ni mtu oji, yani mimi ni mtu oji ambaye nimewekwa na Mungu. Ina maana Mungu ana makusudi yake kupitia mimi kutatoka watu feki, yani kutatoka feki yangu ambayo wataniiga mimi. Lakini mimi ndo oji kwanza, natakiwa nionyeshe mfano, natakiwa niwe mbunifu ili nionyeshe kama mimi ni original.
Sawa. Bwana Febi ni mtu ambaye anajikuta, anajipenda, hataki kuwa na mazoea na watu. Ukikutana na mtu wa namna hiyo, unaweza ukamwambia nini?
Yawezekana wapo ambao wanaongea hivyo ila sidhani kama Febi ni mtu wa aina hiyo.
Kweli. Kwa unaweza kumwambia kwamba bwana mimi Febi si mtu wa aina hiyo.
Mimi sio mtu wa aina hiyo kabisa yani.
Labda kwa Febi haikuwahi kufikia hatua bwana Febi akafungwa minyororo na shetani akafanya vitu ambavyo ni ndivyo sivyo hivi.
Unajua kuanguka kidogo kidogo katika haya maisha kwenye huu ulimwengu tuliomo, huku tuko kwenye utawala wa shetani. Ina maana tulitupwa na shetani huku, lazima tuwe kwenye changamoto. Ni kama vile mkongomani anaenda kuishi Rwanda. Ndo tulivyo sisi, tumekuja kuishi kwenye ulimwengu ambao tumeuchangia na huyo mwovu. Kwa kuanguka ni kawaida, lakini namshukuru Mungu kwa sababu anazidi kunitia nguvu na ni mwingi wa rehema, si mwingi wa hasira, anatusamehe, anazidi kutuhurumia.
Lakini kwa Febi imewahi kutokea kwamba shetani alitaka kujiinua mpaka yani nafikia hatua pengine labda ni shauri za watu kusema Febi usivunjike moyo, ndo maana mpaka sasa Febi yuko hapa.
Yeah, inawezekana watu wapo, lakini mi naweza kusema ni Mungu tu amenifanya niwe hivi.
Kweli.
Yeah.
Sawa, kwa watu wanaokutazama wakifuatilia pale Febi OG pale, kuna kazi moja nafikiri ambayo ipo pale.
Ndiyo.
Sawa, labda watarajie nini kutoka kwa Febi?
Watarajie kitu kipya.
Vitu vipya, kitu kipya.
Kitu kipya cha kufunga mwaka kwanza.
Vitu vipya.
Tumalize kwanza mwaka huu, alafu vitu vipya vinakuja.
Kweli.
Ndiyo.
Sawa bwana, ikitakiwa labda ni kitu gani ambacho Febi anaweza kakiomba kwa watu wanaomtazama kwa wakati huu?
Mi naomba tu wazidi kunifuatilia, wazidi kunisapoti, maana bila mashabiki ambao wananitazama siwezi chochote kabisa. Bila mashabiki pamoja na Mungu, unajua Mungu mbinguni na mashabiki zangu hapa chini. Kwa hiyo bila wao siwezi kutoboa. Kwa hiyo wazidi kunisapoti, na sapoti sio tu hadi wanitumie sijui hela, sapoti sio hadi wanisifusifu sana, lakini hata ile kushare kazi zangu nini ni sapoti kubwa.
Inaweza kana support. Sawa, kwa Febi, kati ya uimbaji mzuri na udhamini mzuri, ni maana management bora, ni kitu gani ambacho anakihitaji hapa Febi?
Vyote na vihitaji.
Kitu kimoja tuishi nacho sasa.
Vyote na vihitaji, ila kikubwa zaidi ni uimbaji mzuri, kwa sababu uimbaji mzuri ndio utawafanya mashabiki zangu wazidi kunipenda kama nikiwa mbunifu na nikizidi kujifunza vizuri zaidi. Yeah. Hata nikiwa na management bora na sijui, sina uimbaji mzuri, watashindwa kunifuatilia kwa sababu kile kitu sio kizuri.
Katika uimbaji wako ni ushauri gani ambao umewahi kuambiwa na mtu ambao ukichili nyumbani unakumbuka sema kwamba ndio ni ushauri mzuri ule?
Ushauri ambao nishawahi kuambiwa na mtu, japokuwa siwezi kumtaja, ambao waga unazunguka kichwani mwangu, ndo ambao nauongeleaga kila siku, yani kuwa mbunifu zaidi. Niwe mbunifu, yani kuna mtu aliniambia natakiwa niwe mbunifu, alafu niwe nacheza na hisia za watu. Yani kwenye utunzi, kwenye uandishi, nicheze na hisia za watu, kile ambacho watu wanakipitia, kile ambacho watu wanakiona kwa sasa, yani ambacho kina uhalisia.
Aliyekushauri kwamba huwezi kumtaja.
Siwezi kumtaja.
Sawa bwana, hebu zungumza na watu kwa kuweza kumaliza kabisa hivi. Uweze kuzungumza na watu pia mashabiki zako ambao wanakufuatilia kwenye mitandao yako ya kijamii. We unapatikana kwenye digital platforms zote au ni YouTube tu kule ndio unapatikana?
Platform zote tu.
Unapatikana kama Febi OG.
Ndiyo. Ndiyo.
Kama jinsi ulivyoweza kusikia bwana Febi OG amekwambia kwamba digital platforms zote anapatikana, kwa hiyo kuna ngoma yake pale. Cha kufanya wewe zunguka kidogo ukutane na wimbo kabambe ambao umeteka hisia za watu, pia katulia afu kazungumzia maisha yake pia, na inawezekana na kugusa wewe na kuhusu wewe. Kwa zunguka hapo uweze kusubscribe, kushare, kulike, pia unadondosha comment pale kumwambia Febi OG, toa hiyo OG yako hiyo, kitu kama hicho. Kama kawaida bwana, kila chenye mwanzo huwa kikosi mwisho. Mimi naitwa Cheche Brown, tuko na Febi OG ambaye anapatikana kijiji cha A ya tatu huku. Tumezungumza naye vya kutosha, pia mwenyewe umeweza kusikia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Katika safari yake ya uimbaji ameweza kuelezea kuwa ametoka wapi, ametoka wapi, ametoka wapi mpaka sasa hivi yupo yeye kama yeye, japokuwa ikitokea collaboration kwamba inatakiwa bwana Febi husike sehemu fulani, afika anadondosha magoma, anatoa sauti yake. Binti kajaliwa sauti bwana, na uimbaji pia anauweza. Kwa cha kufanya, endelea kukaa pamoja hapo Sadi TV, tunakuhitaji, tunakupenda, weka mashabiki wetu na mfuatiliaji wetu. Director M behind the camera. Hizo hapo ba mdogo.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.